Hai, halo, halo. Hamjambo wapenzi, hamjambo tena, hamjambo. Mimi niko poa, sina neno. So kwanza nataka niwakaribishe wale ambao ni wageni. Na hii channel tuisukume mpaka ifike 100 subscribers. Ona. So leo nimekutana na beshte yangu mwingine fan. Anyway, karibu mpenzi, karibu sana. Sitakutaja jina lakini thank you for kwa kuni recognize mahali popote. Mimi ndo yule yule, mahali popote utakaniona tutapanga tuende dinner mahali ama tuende hata ka lunch ama ka break. Tutapanga mimi na wewe, usijali. Anyway, so nataka niongelelee kuhusu jinsi ya kumtombesha ama jinsi ya kumtayarisha mwanamke ambaye aliishiwa na hisia kwako wewe kama mwanaume. Yaani huyu demu wako kama mwanaume wako ameishiwa na hisia, yaani hakufeel, yaani hakujisikii kama wewe ni mpenzi wake, na ni nini unataka kumfanyia ili aweze kuregesha hisia zake. Kwanza nilisema usafi ni first priority. Pili, kwanza tunaoga kuanzia mwili juu mpaka chini, meno lazima yasafishwe yakuwe masafi kama kawa. Anyway, sasa basi, mwanamke ambaye ameishiwa na hisia na wewe mwanaume hutaki kumwacha huyu mwanamke aende kupata mwanamume mwingine, tumeelewana? Ni jukumu lako wewe kama mwanamume kumtayarisha, yani kumuita huyu mwanamke kihisia, not kwa jina lake. Nataka ujifundishe wewe kama mwanaume, ukiona bibi yako ama demu wako, fiance wako ameishiwa ama aliishiwa na hisia, akikuona it's like ni kambe hajisikii. Na wakati ukiwa mnataka kufanya tendo la ndoa, yeye huwa hana moods. Huyo mwanamke kuna mambo fulani ulimtendea ama ulimuonyesha makusudi, madharau, njia ambazo yeye mwenyewe na vitendo vyako ulichange. Kwa sababu sisi nikisema sisi kama wanawake huwa tuna vyenye unavyotu approach mara ya kwanza, hivyo ndio tunataka iendelee the same same way. Tumeelewana? Na ukijaribu kugeuza tu, mwanamke huwa hako na hisia nyingine kali sana hata kuliko mwanamume. Mwanamke atajua wewe una cheat. Mwanamke atajua wewe unamcheza. Mwanamke atajua wewe kwamba either ni yani humtaki tena, not maybe utakuwa hauna mtu mwingine pale kando, lakini ni haumtaki huyu mwanamke atajua. Tumeelewana? Na ni nini wewe kama mwanamume, ama ni kitu gani ama ni vitu gani wewe kama mwanamume inatakikana uweze kumfanyia huyu mwanamke ili hisia zake ziweze kurudi kama sawa? Kwanza nilisema jaribu kumtongoza mwanamke wako kwa mara ya pili, sorry. Jaribu kumtongoza mpenzi wako tena ama bibi yako kwa mara ya pili. Nikimaanisha kumtongoza mara ya pili ni nini? Jifundishe kuweza kumtoa bibi yako nje, outing. Vile vile ulianza process ya kwanza kumtongoza huyu mwanamke, take that step na uweze kuziregesha chini. Usiseme ati ho, mimi nishakuoa tayari, ati ho, nimekudate miaka mingi, ni tushazoeana, sasa ni nini unafanya? Tunasahau wingi. Sisi wanawake tunasahau. Kwanza usiponiambia nakupenda asubuhi, ikifika jioni mimi hata sijui kama nilikuwa niko na mwanaume. Hapo napo nitakwambia ukweli. So ni lazima huwa tunataka tunakumbushwa all the time, babe nakupenda, all the time, you know I love you, all the time. Yani unamweka na maneno ya mapenzi huyu mwanamke. Sisi wanawake tunakaanga kama watoto, not watoto, but akili zetu na roho zetu ni nyepesi, na tukipenda huwa tunapenda na hatuwezi kuachilia mahali tumependa, not unless umetuonyesha madharau, not unless umeanza kuniudhi, not unless Huwezi kunisikiza mimi mpaka uende ukasikize mtu mwingine pale nje, ama huwezi kumsikiza mpenzi wako mpaka uende ukasikize mtu mwingine kule nje, uweze kuchukua nini, uchukue advice umletee huyu bibi yako, ama umfananishe bibi yako, demu wako na ama fiance wako na mtu mwingine. Tena iwezekana pengine ni sister yako, ama pengine ni ex wako, ama pengine ni jirani yako. Hapo unamfananisha. Mbona hufanyi kama mtu fulani? Mbona hukai kama mtu fulani? Mbona huvai kama mtu fulani? Umemnunulia akavaa? Umemnunulia akavaa, akasema mimi sitaki kuvaa hii, si nzuri. Umemwambia twende nje, twende outing, twende dinner, twende lunch, twende breakfast. Akakwambia mimi sitaki kwenda huko. Okay, umeenda kumnunulia vitu sokoni, ukaenda ukamletea, ukamwambia sasa babe, vitu ndo kama hizo unaweza kupika, pengine kitu fulani, chakula fulani mimi napenda, ama kitu fulani mimi na leo nilikuwa natamani kukula kitu kama kukula kitu fulani, chapati, mchele, pilau, kitu kama hicho, yani something different apart from sima na kila siku. Unaona? Ushawahi kumfanyia vitu kama hivyo, ukaenda ukamletea karibu samaki kilo 2 hapo, ukamwambia karanga samaki venye unajua, eka kachumbari, eka limau, kapilipili kiasi hapo, mpenzi tukule tujimwae mwae. Ushaweza kufanya hivyo? Ushawahi? Hujawahi. Kwa nini msichana mwanamke asikasirike? Kwa nini mwanamke asikose hisia? Maanake hivyo vitu vyote ambavyo wewe hutaki kumfanyia, anaviona jirani yako mwingine pale anafanyiwa. Anaona yule jirani mwingine mwanamke mwenzake anafanyiwa na bwanake, so anajiuliza kwa nini mume wangu hanifanyii vitu kama hivi. Yes, huna pesa, anakuelewa, lakini pia mwanamke anajuanga ukiwa uko na pesa. Mwanamke atajua ukiwa uko na pesa, na mwanamke anajua ikiwa hauna pesa. Upo mwanaume. So nimesema ukitaka kumtombesha mwanamke wako, umweke laini ya mwanamke, umweke laini ya yule mwanamke aliyekuwa ako na mapenzi before, na arudi tena roho yake iweze kukupenda wewe kama rafiki yake, kama mume wake, kama mpenzi wake. Then you have to begin from the scratch. Na huyu mwanamke utamtoa chini, huyu mwanamke utamwanzia chini mpaka juu. Huyu mwanamke utamfundisha kumtoa nje mpaka yeye mwenyewe aseme nimechoka. Huyu mwanamke utajifundisha kumnunulia nguo. Huyu mwanamke utajifundisha kumpeleka hata kama ni beach, hata kama ni kasafari, at least anajua mpenzi wangu anajaribu. Mnunulie vizawadi vidogo vidogo. Sisi wanawake tunapenda kununua hata kachupi, kabra, kasuruale, nini na nini, ndio najinunulia, but ukijua size yangu ama ukijua size ya mpenzi wako, mletee kwa nyumba, mletee na umwambie ni surprise. Sasa kwa nini huyu mwanamke akukasirikie? Itafika wapi? Atapata nguvu wapi ya kukukasirikia wewe kama mwanaume? Atapata nguvu wapi? Haizi pata hiyo nguvu kwa sababu tayari ule upendo utakuwa unamuingia akisema, ai jamani, mume wangu, hakuna mwanamume mwingine zaidi ya mume wangu, hakuna mwanamume mwingine zaidi ya mpenzi wangu, hakuna mwanamume anayetoshana ama anayefanana na huyu mwenye niko naye hapa. Kwa sababu gani? Unamfanyia vitu tofauti na vile ambao mtu mwingine anafanyiwa kule nje na mwanamke wako, mwanamke mwingine anafanyiwa na bwanake. You take your own responsibility, ama unachukua tofauti yako ama elimu yako kitofauti na mtu mwingine, tofauti na jirani. Na hapo utaona huyo mwanamke ukimweka chini, mwanangu, anakuachia 36, 360 degrees. Ni inaitwa centigrade ama inaitwaje? Anapanua kupanua staili zote huyo mwanamke atakupatia. Lakini ikiwa wewe humtoshelezi huyu mwanamke, huyu mwanamke humtreat kama mwanamke, huyu mwanamke humfanyii kama vile wenzake wanaofanyiwa, mama baba, hiyo miguu hautafunguliwa. Hiyo miguu hatawahi kufungua huyu mwanamke. Sisi huwa tunasinywa, huwa tunachoka, tunafika mahali unakaa kama hapa. Ndio tunatamani, but tunaanza kuhesabu mahesabu. Tunaanza kuhesabu 1, 2, 3, amenifanyia, alinifanyia, amenifanyia, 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 amenifanyia. Unaona? Sasa ukija kufika mwisho anaangukia kwamba ni hana feelings. Hata wewe mwenyewe ndo unaenda kujitombesha, unaenda kumchokesha mtoto wa watu. Anaweza kutoka hapa kwa na maumivu ya mwili, tumbo, kila mahali, na akafanya nini, akakuwa ni afadhali atoke hapo aende kwao akakae.
Ama aende kwa sistake, kwa anti yake, kwa dadake, aende akakae akajipatie break. Karibuni tena katika chaneli yangu na nawapenda sana. Tumeelewana? Tafadhalini share, like and subscribe. Tusisahau, eh? Tusisahau.